Kijana chipukizi Kalle Rovanpera ndiye bingwa wa mwaka huu katika mashindano ya dunia ya mbio za magari WRC mwaka 2022 yaliyotamatika kaunti ndogo ya Naivasha nchini Kenya Jumapili ya Juni 26.
We will get them back.
Nyota ya Rovanpera iliendelea kung'aa baada ya kushinda taji la duru ya sita WRC na kuongoza timu ya Toyota Gazoo katika kutoa nafasi nne za mwanzo kwenye shindano hilo la mwaka huu. Ushindi wa kijana huyo dereva chipukizi mwenye umri wa miaka 21 raia wa Ufini au Finland ni wanne katika shindano la WRC msimu huu baada ya Uswidi au Sweden, Croatia na Ureno au Portugal. Ni madereva sita pekee kati ya 12 wa kiwango cha WRC Rally 1 waliomaliza mashindano hayo ambayo yalikuwa ni magumu zaidi kwenye raundi zote za msururu wa WRC msimu huu.
National anthem for the winning driver.
Akishirikiana na raia mwenzake kutoka Ufini Jonne Halttunen katika gari la Toyota GR Yaris, Kalle alikamilisha kilomita 363.44 za mashindano kwa masaa 3 na dakika 40 na sekunde 24 katika eneo la Hell's Gate. Rais Uhuru Kenyatta ambaye alianzisha mbio hizo Juni 23 nje ya jumba la KICC jijini Nairobi akiwa pamoja na mama wa taifa Margaret Kenyatta waliowatuza washindi hao siku ya kukamilika kwa shindano, huku akiwapongeza washindi wote na kufurahia nao katika eneo la mashindano hifadhi ya wanyama ya Ndulele kule Naivasha.
We are here today to really celebrate the second year running that we have hosted the return of the Safari Rally back on the WRC circuit, to say how happy and how proud we are to be together with all our partners and racing lovers across the globe. Mine, first and foremost, is to congratulate every single participant. And as I said when we started, the prize is not in winning, the prize is in how you win. And I want to believe that all our competitors at this year's Safari Rally have shown us the need and the great desire for competing vigorously, but acknowledging that competition is not enmity.
Kalle ambaye babake Harri Rovanpera alishiriki Safari Rally mara nne bila kutoa taji, alifuatwa na wenzake kutoka timu ya Toyota Elfyn Evans kutoka Wales pamoja na Martin Scott, Mjapani Takamoto Katsuta pamoja na Aaron Johnson na bingwa wa WRC mwaka 2021 Sebastian Ogier pamoja na Benjamin Veillas kutoka Ufaransa.
It is both the toughest rally in the world and it is the great Kenyan experience in Africa.
Kenya is actually the best organizer for a safari rally at the stage of the WRC.
Naye Amanraj Rai akishirikiana na Guru Panesar alikuwa Mkenya wa kwanza katika nafasi ya 13 akifuatiwa na Evans Kavisi pamoja na Absalom Aswani na bingwa wa Afrika na Kenya 2021 Carl Tundo pamoja na Tim Jessop katika nafasi ya 14 na 15 mtawalia.
Yeah, the rally was okay. It started off very well. We were leading the rally comfortably. Unfortunately, on Saturday we hit a rock, which put us out of contention and put us out of victory. But then we came back here on Sunday and we managed to get a podium, so I'm very happy.
We really enjoyed the driving. Hopefully, next rally or next year we can have a smoother run of things. But it's encouraging. Our pace was quite comparable to the guys in the class ahead and the guys around us. So we have a lot of encouragement.
Maxine Wahome, bingwa wa Lioness Rally, aliandikisha historia upya baada ya kuwa mwanamke wa kwanza raia wa Kenya kushinda mashindano ya WRC raundi ya tatu Safari Rally ambayo ni ya kitengo cha madereva chipukizi chini ya umri wa miaka 27.
It was a tough rally, extremely tough one, especially for me in a brand new car. But my goal was to learn the car, Take every day step by step.
Maxine akielekezwa na Murage Waigwa alizoa alama 25 kwa kushinda kitengo hicho 25, akifuatwa na Jeremy Wahome na Macrae Kimathi wakichukua nafasi ya pili na tatu mtawalia. Kimathi anayeshiriki duru zote sita za mbio za magari za dunia za chipukizi JWRC sasa ataelekeza juhudi zake nchini Estonia mnamo Julai 14 mpaka 17.
Next is the Africa Rally Championship, the ARC. So that's what we're going to do after this.
Mbelgiji Thierry Neuville na Martin Wydaeghe alikuwa dereva wa kwanza asiyetoka Toyota kwa kuponyoka na nafasi ya tano, huku bingwa wa WRC mwaka 2021 Mfaransa Sebastien Ogier akishinda mikondo ya kwanza 5, 6 na 13 akiwa na gari la Toyota JR Yaris. Raia wa Poland Kajetan akielekezwa na Mark Sheikh aliibuka mshindi wa WRC raundi ya pili. Mkenya bora kwenye mashindano hayo alikuwa Aman Singh Rai aliyemaliza katika nafasi ya 12 kwenye mashindano hayo yaliyowavutia wafuasi wengi toka pande zote za dunia.
Well done, Sebastian Loeb.
Dickens Sulvanda, Dira ya Hope TV Michezo.